Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Karibu sana kwenye updating za michezo na burudani. Langu jina Ali Mshana, na tunaambiwa kipa wa Yanga Metacha Mnata ameshakitibua huko, yani ameshatibua, ameyakanyaga tena pale kwenye klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, na sasa amewekwa kando na kikosi hicho kwa madai ya utovu wa nidhamu. Inaelezwa kipa huyo ameingia kwenye utata wa nidhamu baada ya kushindwa kurejea kambini kwa wakati akitokea kambi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ilipocheza ugenini dhidi ya Algeria. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba Metacha hakufanya mawasiliano yoyote akiwa nje ya kikosi hicho na alianza kuwatafuta viongozi wa benchi la ufundi wakati Yanga ikiwa ugenini ikipoteza dhidi ya IHF kwa mabao 2-1. Nukuu, anasema alipowatafuta viongozi ili arudi, tumeambiwa kocha Miguel Gamondi alizuia asirejee kwanza, akichukizwa na kitu alichokifanya cha kukaa kimya, huku wengine waliokuwa naye kwenye timu hiyo ya taifa wakiwa wamerudi, amesema mmoja wa viongozi wa timu hiyo. Lakini anaendelea kusema kuwa hatujajua amechukuliwa hatua gani, lakini kwenye timu ilikuwa bado hajarudi. Anasema hatujajua amechukuliwa hatua gani, lakini kwenye timu ilikuwa bado hajaruhusiwa, hajarudishwa. Nadhani kuna mawasiliano anayafanya na viongozi kwanza. Mbali na Metacha, inaelezwa pia kiungo Jonas Mkude naye mapema alifanya kosa kama hilo, ingawa alijiwahi na kujisalimisha na kupewa adhabu za ndani na baadaye kusamehewa. Hizo ndo taarifa ambazo zipo bana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. TikTok pia pale unaweza kunipata kwa jina hilo. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV Updating Sports. Asante na kwaheri.